Sikuwa nimejiandaa kusema, nimekuja na nikawa nimejificha, nimekaa na jamaa zangu wengine pale ambao tumekulia kwenye nyumba hii kwa namna moja ama nyingine. Na Mama Kaihula alikuwa moja mama yetu, lakini pili alikuwa mwalimu wetu, na heshima ambayo GK alikuwa anaiweka kwa mama, pengine sisi tulikuwa tumezidi kidogo, lakini tumejifunza kazi zetu za kwanza kwenye nyumba hii, na tulikuwa tunakula chakula anachopika Mama Kaihula, lakini ukikosea, ukipotoka, unafokewa kama na mwalimu na mama kwa wakati mmoja. Na huyo ndo alikuwa Mama Kaihula. Akija amekaza sura kweli kweli, watu wote mnaingia, kila mtu anatafuta kona yake. Hata yale mazoezi ya kuimbaimba tuliyokuwa tunayafanya yalikuwa hayafanyiki Mama Kaihula akiwa anarudi kutoka kazini. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, na mimi najitanabahisha kwamba nasema vizuri siku hizi sana kama mwanasiasa, lakini katika nyakati ambazo napata wakati mgumu mno kuongea ni kwenye misiba, hasa misiba ya watu ambao nina ukaribu nao ama nilipata kuwafahamu. Na sababu yangu ni kwamba hakuna neno lolote ambalo unaweza kulisema ikawaondolea huzuni waliofiwa, isipokuwa tunatekeleza wajibu wetu wa kimsingi wa kuja kuwafariji, kuwatia moyo, waone kwamba kuondokewa hawakuondokewa peke yao, na huu ni wajibu. Ukikubali kuzaliwa ni kama umetia saini kwamba siku moja utaaga dunia hii. Siku za Ayubu 14, ni Ayubu ngapi? Mtumishi nisaidie. Siku za mwanadamu Ayubu 14. Nimepatia bwana, vipi?
Ah, uko sahihi, uko sahihi, tena sahihi sana.
Nisaidie kunukuu. Siku za mwanadamu si nyingi naye hujaa taabu. Kwamba tumetabiriwa kukaa miaka 70, ikizidi sana 80. Mama ameishi, na sisi tunatumia fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutupa mama na tukakaa naye akatupitisha kote ambako tulikuwa tunatakiwa kupita mpaka tumefika mahali ni sisi ambao tulipaswa kumtunza na sisi ambao tunakwenda leo kumpumzisha. Niwape pole sana wote mlioguswa na msiba huu, na niwahakikishie ya kwamba yuko katika mikono salama, kwa sababu alikuwa mtu mwema. Tumejifunza mengi kwake, tumelelewa na yeye, na Mungu atampokea kwa vile ndivyo tunavyoomba afanye. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Poleni sana.